Watu wangu ni aje, The Kenyan American Home hapa hivi mazee. Bana, asanteni sana kwa masubscribers wangu, notification gang bana, na washukuru mazee sana mazee. Thanks for the support and the love. Asanteni mazee kwa matuma day one bana, watu wanarudingi kuona video zangu na kunipiga support. Na kama wewe ni mpya, karibu kwa familia mazee. Usisahau kubonyeza hiyo subscribe bana. Finya hiyo subscribe alafu ufinye hiyo bell. Alafu kila time nina upload ka video inakutumia notification. So leo today nilikuwa nataka niongee about usidharau. Usidharau mtu mazee. Usidharau mtu vile anakaa leo. Do not despise people based on how they look today. Kwa sababu haujui. Haujui situation inaweza kuwa turned around. Leo nilikuwa nataka niwapigie story about ili happen tukiwa nini? Tukiwa high school bana. So kutoka tuingie form 1 mazee, kuna huyu boy. Uboy alikuwa chopi. Alikuwa chopi sana. Yeah? Lienda high school, lienda AQ. So kulikuwa na boy alikuwa chopi mbaya. Uchopi alikuwa anakujanga number 1, number 1, number 1, number 1, number 1. Yeah? Alafu kuna boy mwingine mazee alikuwa anashindaga amechapa nini number last kutoka form 1 mpaka huko mwisho. So boy alikuwa chopi mazee, unaona ile story ya history mazee ya kutease mtu. Juu unaona mpaka alikuwa anamtease mbaya, anamwambia ile design, kwani wewe ufikiriagi? Hata huwezi improve kuje hata second last yani. Kani ni ujinga gani uko nayo ile design ya kumwambia, Mbona wewe ni fala hivyo aushikanishagi masomo? Mbona uko ni ushikanishagi mazee? Wezi hata improve saa yote last last, au uchokagi? Uchokagi kushikilia nini huko nyuma? Bana, uboy alikuwa anamtiza, alikuwa mtizi mbele ya watu, alafu ana ile unaona ile kubully msee based on yeye ni chopi na msee mwingine ni wanamuita danda. Uboy mazee alikuwa ananyamazanga tu, ana story mingi. Ana story mingi bana, anavumilia hiyo humiliation. Na maisha inaendelea mazee. So tukaenda kutoka form 1 mpaka form 4. Ilikuwaga tu hivyo. Uboy wa kwanza chopi alikuwa anashikiliaga number 1, number 2. Yeah? Uboy wa hapo hivi ameshikilia mwisho kutoka form 1 mpaka form 4. Hey, hey. Na hii ndio story tunakwambiaga mtu wangu. God akikubless in an area, Usianze kunyanyasa. Usianze kunyanyasa mazee watu hawako gifted, hawako blessed na ile arena uko gifted bana. Juu kuna kitu Biblia husemaga. Biblia husemaga unajua nini? Pride comes before a fall. Kwambia kama ze humility ni kitu ingine powerful sana. Juu humility inakufanyaga una humility by the way wanasemaga ati si nini? Humility si thinking of yourself nini in a lesser way. Humility is thinking of yourself less. Lakini sasa uboy mazee, kichwa ilikuwaga hivi juu alikuwa anaona mazee hii dunia ni yangu. Just like anyone tukiwa high school, yeah? Unajua tulikuwaga na mpango, ulikuwa umepanga life yako, utasema utaenda hivi, utamaliza hivi, uchape job, uanze kutengeneza madoo, ukuwe rich man. Rich man is in the city. Lakini mtu wangu unajua life nayo. Raia, ya, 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 ya. Ukikuja ukuwe raia, ndio unapigwa na reality mtu wangu. We, ukisha graduate kutoka student unakuwa raia. Hapo ndio unakamkuelewa. Hey, yeah. Hizo zilikuwa my infatuations. Ulikuwa na dream, sijui una dream better, ulikuwa na dream of better days, unapanga life yako vile itaenda. Uende bana, umari beauty queen, alafu mazee uchape wax, uomoke, uomoke, uomoke. So hiyo ndio kitu by the way uboy alikuwaga nayo. Unajua ni kuna ile machopi wakiwaga machopi, eh? Walikuwa wanaona mazee, kuna vile mazee unaweza fikiria life itakufavor kama we ni chopi for the rest of your life. Unasahau mazee, ukitoka huko nje, huko nje kuna kitu inaitwa dunia. Dunia ni mviringo. So kuna kitu ili happen. So uboy by the way chopi akamaliza high school, ndio huyo jamaa akaingia Uni. Ingia uni, anaendelea na hiyo process yote. Boy anaingia uni, ameenda amechop chop, amemaliza uni, ni aje nini sasa si boy ame print ka kanini ka CV kake. Si ni ka brown envelope. Si mnakaona ka brown envelope uanze kutembeza ma CV zako, resume. Sema jamaa kutamak. Eh? Sema jamaa kurealize ati life haikai kama ile daro. Hii life haikai kama ile daro. Hii life haitambui ati wewe ulikuwaga chopi. Hey, hey. Reality ilichapa huyu jamaa noma. Buda ametamak. Tamak 4 years hajapata ene kazi. Huyu boy wetu wa huko mwisho, huyu boy wetu alikuwa ameshikiliaga. Huyu boy alikuwa anajua masomo sio yangu. So boy akaanza kazana. Boy akaanza kazana, akaanza tu hivyo. Alianza na steel nini? Idea tu sijui alitoa wapi hiyo idea, akaanza kampuni ya kutengeneza machuma na nini. With time hiyo kampuni ikaanza kugrow. Kugrow, uboy kuna vile alikama akafanikiwa, God akafungua kamlango, sema boy akapata tenda ya gava. Tenda ya gava, business yake ika boof, ika blow up. Ule boy alikuwa last. Masomo kwake haikuwaga suruali ati unaweza vaa. Yeye aliendaga bila. Masomo ilikuwa, alikuwa anachapa huko zero. Na ye by the way hakuaga na nini? Ye alikuwa shakubali. Alikuwa shakubali mimi na shule tuko hivi. Mimi na shule tuko hivi. So boy lakini alinini maze kampuni yake, sema kampuni yake ku rise, ku grow. Boom. Uboy akakuwa millionaire before nini ndio huyo anaenda kuchapa huko. Pesa ameingiza. Success ilimpata after shule. Buda. Na huyu ndio msee alikuwa anashikilia huko mkia. Huyu ndio msee alikuwa ana enjoy wana enjoy. We ni danda, we ni danda, we ni danda. Ha! Juu kuna difference ya street smart na kuna difference ya book smart. Ukitokanga huku nje ndio unajua mtu wangu, street smart rule book smart. Lazima ukue street smart ndio usucceed in life mara mingi. Book smart itakupelekaga tu to a certain level, lakini street smart inakupelekaga all the way, na favor ya God pia. Plus hiyo ukiongeza favor ya God na hiyo. So boy ali blow. Usitake ona kitu inaitwa kama. Kama ilikuwaga. Uboy chopi ametamak 4 years. Amekosa job. Akapigiwa story akaambiwa, by the way kuna boy wetu nani, classmate wetu. Enda unini, anadu poa, enda ujaribu uone kama unaweza pata job. Kama nini, engineer kwa kampuni yake. We, mi siwezi imagine ile humble pie huyu msee alikula. But by the time msee anaenda kunock kwa mlango ya uboy, uboy alikuwa ana enjoy, uboy alikuwa na nini, ana kejeli. Kwambia humble pie, humble pie, unakula humble pie kama ndio nakwambia mazee, pride, achana na pride. Achana na pride. Juu msee alienda, lakini kitu poa na uboy. Uboy hakuaga na story. Uboy hata kumninia amwambie wewe ulinitesa, sitakupatia kazi. Uboy alikama akamninia, akampatia, akamchora job. Akamwandika kazi kama mmoja wa wafanyikazi wake. But hii story nimekuambia nikwambie, mtu wangu, usidharau mtu kulingana na vile anakaa saa hii. Juu mtu anaweza kaa saa hii kama hakuna kitu ako nayo. Mtu anaweza kaa saa hii mazea hana bright future ama vitu hazimuendei poa, umdharau. Chunga mazee, chunga, usikuwe prideful mazee. Kuanga tu mhumble mazee. Nasaidianga watu. Ukiona opportunity ya kusaidia, saidia. Pendanga watu. Lakini usiweke watu down. Juu hii life, hii life, hii life, ni mimi nimekuambia wewe, hii life has no balance mtu wangu. Juu wale watu ulikuwa unachekelea, siku moja wanaweza kukuchekelea. Ama ni aje watu wangu, si ni hivyo? Na Kamenyuria, yeah? Until next time mazee, mbarikiwe sana mazee. Big up, big up, big up.